Na kuchapisha kwenye barabara.
in the streets. And at that time, I said, "Kenya, I see you running,
Na katika wakati ule nikasema, Kenya, ninawaona mkikimbia, mkikimbilia maisha yenu, na ninaona mlio wa mtutu wa bunduki mnapokimbia, na hakuna mtu aliyesikiza
running for your lives. And I see gunfire as you are running." And nobody listened until it happened.
hadi ikatendeka.
Kenya, you need to repent.
Kenya, mnahitaji kutubu.
This time around,
Mara hii tena,
if your problem is tribalism,
ikiwa shida yenyu ni ukabila,
then you will have to repent of that,
basi itabidi utubie hiyo,
that the Lord may save the land.
kwamba Bwana akaiokoe nchi.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh yes.
O, ndio.
The moment of truth is here.
Wakati wa ukweli uko hapa.
And this time again,
Na mara hii tena
I see you running.
ninaona mkikimbia,
Running, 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 and gunfire.
mkikimbia na kukimbia na kukimbia, na kuna ule mlio wa bunduki
And you have nowhere to run to.
na hamna mahali pa kutorokea.
The Lord is a loving God.
Bwana ni Mungu mwenye upendo,
That's why He sends me to you.
ndio sababu ananituma kwenu
That you may repent
kwamba mpate kutubu
and enter the safety of the Lord.
na mkaingie katika usalama wa Bwana,
That He may preserve you.
kwamba akawahifadhi.
Why?
Kwa nini?
Because the cripples are walking.
Kwa sababu viwete wanatembea, vipofu wanaona.
The blind are seeing. There is a reason to save Kenya.
Kunayo sababu ya kuiokoa Kenya.
And so we are going to plan for huge national repentance.
Na hivyo basi tutakwenda kupangilia ibada kubwa kabisa ya toba ya kitaifa.
Like I said, I have shared with the highest authorities
Kama vile nilivyosema, nimeshiriki na walio kwenye mamlaka ya juu kabisa
that we may prepare a national repentance
kwamba tukaandae toba ya kitaifa
and save the nation.
na kuiokoa taifa.
Otherwise, the wickedness you see
La sivyo, uovu ambao mnauona,
that you exercise among one another,
ambao mnafanyia kazi dhidi ya mmoja na mwingine,
that wickedness, it can expand
huo uovu unaweza ukaendelea kupanuka
and become a national wickedness
na ukawe ni uovu wa kitaifa
and destroy a beautiful nation.
na kuangamiza taifa la kupendeza.
And because this nation is so beautiful,
Na kwa sababu taifa hili ni la kupendeza zaidi, nimesema katika hii hapa
I have said, on this one here, I am going to take center stage
nitachukua nafasi ya kati
in God's mission to save Kenya.
katika huduma ya Mungu kuokoa Kenya.
So we are going to have a national repentance.
Kwa hivyo tunaenda kuwa na toba ya kitaifa.
The top authorities
Viongozi wa juu kabisa tayari wamekwisha kubali
have already agreed and given me authority to prepare for that day.
na kunipatia mamlaka kuandaa kwa ajili ya siku hiyo,
That everybody with all their leaders
kwamba kila mtu pamoja na viongozi wao
may come in a national day
waje katika siku ya kitaifa ya toba na upatanisho.
of repentance and reconciliation. Hallelujah.
Haleluya!
A fair warning
Onyo nzuri
comes with counsel.
linakuja na ushauri.
A fair warning comes with counsel.
Onyo nzuri laja na ushauri.
However, if you don't, I have seen you running everywhere
Hata hivyo, ikiwa hamtafanya hivyo, nimewaona mkikimbia kila mahali
and a lot of blood pouring.
na damu nyingi ikimwagika.
Remember, I see everything.
Kumbuka, ninaona kila kitu.
Remember, he shows me everything
Kumbuka, ananionyesha kila kitu,
because I'm standing by the wall
kwa sababu nasimama kwa ukuta na ninaweza kuona mbali.
and I can see far. Seer, seer, a seer,
Muonaji akiona mbali,
seeing far and can see what is coming
na naweza kuona kile ambacho kinakuja na kulionya taifa na jinsi ya kuepuka hiyo.
and warn the nation and how to overcome it. And this one is easy.
Na hii ni rahisi.
Just a national day of repentance.
Siku ya kitaifa ya toba,
And we are going to be at Uhuru Park.
na tutakwenda kuwa Uhuru Park.
Everybody, every leader in this country, they have all said they are willing to come
Kila mtu, kila kiongozi katika nchi hii, wote wamesema wako na hiari, wanataka kuja kwa ajili ya nchi hii
for this country to be secured by the Lord.
ikaweze kulindwa naye Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a reason,
Kunayo sababu,
a good reason
sababu nzuri
to save Kenya.
ya kuiokoa Kenya.
This time so early.
Wakati huu ni mapema sana,
Mara huu imekuja mapema sana.
mara hii imekuja mapema sana.
So we have enough time to organize it very well.
Kwa hivyo tuko na muda wa kutosha ya kuipangilia vyema kabisa
Kwa kila mtu kutubu na Mungu kubariki Kenya.
kwa kila mtu kutubu na Mungu kubariki Kenya.
And I've said, I am ready on this occasion,
Na nimesema niko tayari katika tukio hili
like 2013,
kama mwaka wa 2013
to call all people
kuwaita watu wote pamoja kama mtu mmoja
together as one man and ask Kenya,
na kuuliza Kenya,
what is your disease?
ugonjwa wenu ni upi?
What is the name of your disease?
Basi jina la ugonjwa wenu ni upi?
Is it tribalism?
Je, ni ukabila?
Is it corruption?
Je, ni ufisadi?
Is it slander?
Je, ni masengenyo?
Is it malice?
Je, ni usuda?
Is it blackmail?
Je, ni kupaka matope?
Is it just not being born again?
Je, ni kutookoka tu?
And then we'll take all those problems
Alafu tutachukua shida hizo zote
and nail them on the cross and set Kenya free.
na kuzigonga msalabani na kuweka Kenya huru.
I am ready,
Niko tayari,
but I see difficult days ahead of you.
lakini naona siku zenye utata mwingi mbele zenu,
Running, running, running.
mkikimbia na kukimbia na kukimbia.
And the Lord showed me inside that
Na Bwana akanionyesha ndani ya hiyo
a lot of tribalism.
ukabila mwingi mwingi zaidi.
It was like one tribe against another tribe. It was bad. It was ugly.
Ilikuwa kana kwamba kabila moja dhidi ya kabila lingine, ilikuwa mbaya sana.
So thank God
Kwa hivyo shukrani ziwe kwa Mungu
that the Lord has spoken earlier
kwamba Bwana amenena mapema
and that the blood of Jesus is still flowing.
na kwamba damu ya Yesu ingali inatiririka.
Can you sit down?
Je, mnaweza keti chini?
So now you know
Kwa hivyo sasa mnajua
that for everything you do,
kwamba kwa kila kitu ambacho mnachokifanya
there is responsibility.
kunalo jukumu.
You touch
Unaguza
and the Lord will hurt you.
naye Bwana atakuumiza.
You cannot touch.
Hauwezi ukaguza.
I know they love you so much,
Najua wanawapenda sana,
but please, you cannot touch.
lakini tafadhali hamuwezi kuguza,
Because the Bible says, touch not.
kwa sababu Biblia inasema usiguze.
I know I have too much love for you,
Najua nina upendo mwingi kwenu
and I see the cripples.
na ninaona viwete.
I have too much love for the nations also.
Niko na upendo mwingi kwa mataifa pia.
I see the cripples walking in your nations.
Ninaona.